Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mwanamke akawa analia kwao, bado anafanya nini? Anakuhitaji. Nitafutie interview yoyote ambao Diamond Platnumz amemzungumzia Mjomba Nchumali au Tukunyema. Nitafutie interview yoyote. Chukua interview yoyote, sema interview hii hapa Platnumz anamzungumzia Mjomba Nchumali au Tukunyema. Nitafutie interview. Hakuna interview hiyo. Kwa sababu gani? Sio level yake. Brother yule ni mwekezaji wa Tanzania. Na amewekeza hapa Tanzania, ameajiri watu wengi sana. Na sisi kwa sababu ni watu ambao anatusaidia, mimi na mke na watoto wanakula. Kwa sisi tutamsemea tu. Huwezi ukamgusi Diamond mimi nikakuacha. Nitakufa na wewe. Nitakufa na hiyo usiku hiyo mchana. Na ndio maana akasema Isa, chukua pira lile utembee ndani unakula unyunyu. Kipake sehemu upate heshima. Utampata mtu gani duniani? Sawa.
Ngoja mara moja mzuri. Hapo kwenye mazungumzo yako umegusia kwenye wanawake kidogo. Mimi nataka kujua kuhusiana na aliyekuwa shemeji yako wa zamani Hamisa Mobetto na hatua yake aliyoipiga. Tumeona kuna picha zikisambaa mitandaoni akiwa pamoja na Rick Ross.
No comment, no comment, no comment.
Kwa nini?
No comment. So wazi yangu. Mimi this is Issa Azam, brand ambassador, mtu mkubwa sana, na mke na wake na watoto 6. Siwezi kuzungumzia watoto wadogo.
Tumeona show ya Nangwanda ambayo amefanya Ibra na akiwa na Harmonize alifanya surprise kuingia na Brian kwa mara ya kwanza. Brian anashuka ndani ya Nangwanda, sijaona uwanja ulijaa, pa kuingia hakuna. Watu wakasema ni kama amewaambia kitu hivi Wasafi.
Kiingilio?
Ni shilingi 3000.
Kiingilio?
Ni shilingi 3000.
No comment.
Wasafi walishai kufanya show bure lakini.
Maana ya bure ni kurudisha fadhila wema kwa wananchi. Sasa why 3000? Maana una haha.
Mwanzo alifanya 5000.
Maana 3000 una haha, yani huna hela ya kula, una njaa 3000. Sisi tulifanya ile tunafunga na kufungua mwaka ya miaka 10 ya Diamond Platnumz. Tulichukua wasanii hoteli za maana, mwenda kalipa kila kitu, show bure. Ile unawashukuru wa Tanzania. Dua zao, baraka zao, waje wakuone live. Sasa 3000 sheha. 3000.
Lakini aliona aliweka shilingi 5000 akaonea huruma.
Hiyo kazi ni kazi ya walinzi wa mlangoni pale ndio wachukue ganji. Sasa mlinzi achukue ganji shilingi ngapi?
Lakini show ilikuwa ni kali.
Kama sikia hapa Taifa ukija, ukiwa ni askari labda kwa mlangoni, unakata labda tiketi labda ya 5000, unampoza askari shilingi ngapi? 2000, 3000 ili uingie VIP. Sasa kama show ni 3000, kule askari anapoza shilingi ngapi? Buku.
Sawa,
Hii ukishaishiwa mawazo ya kufikiri Mtanzania ni shida sana. Niwaambie tu management yake ya Mjomba Nchumali, Bwana Tukunyema, wakae chini wajipange. Wajipange. Kuna habari za ndani ambazo sio nzuri kuzitaja. Tunazijua sisi, sio nzuri kuzitaja kwa sababu ni kidogo ni za serikali kabisa. Na ndio maana kuna mkubwa mmoja wa serikali ni mkubwa sana kwenye nchi, sio vizuri kumtaja. Alimwambia tuambie nyumba gani uliouza ili umlipe hela Platnumz. Akaambiwa hana jibu. Wakachukuliwa watu maalum wene vyumba, wakakagua, hana nyumba. Hana nyumba. Alinunua kiwanja Madale, ndani ya kiwanja kina kesi. Sisi tunajua. Na kutaka hivyo si mimi niwachukue na peke pale mkaone. Ni mtu ambaye tunamjua hivi. Yaani yule kaa hapa, utaoga sabuni hii, utaosha vyombo hapa, utalala hapa. Ukishangaa tutakupatia mkataba. Sio nakwambia utalala hapa, utakula hapa. Unajua watu wanasema eti hivi kati ya Mjomba Nchumali na Issa Azam nani amempokea mwenzake? Mimi ndo nilimtia brand. Mimi ndo nilimtia Msasa. Dar es Salaam, Kariakoo katikati, njoo hapa, ng'aa hapa, Platnumz nipe hela hii. Tukamsupport hivi, angae hivi. Ni msanii ambaye alikuwa ni mgumu watu kumpenda. Ila sisi tuliforce watu wampende. Hii bro, soma siara. Kuwa force wabongo wakupende, soma siara. Tukatumia masuala ya kumwaga hela. Hela za Simba hizo. Anaingia sala hapo. Sasa mimi sina asilimia hata 40 pale. Wewe unapewa asilimia 40, umetoa nini? Pale kwenu babako mzazi yule. Hiyo ni mkataba bro, na umesaini mkataba mwenyewe. Unachukua audio za Rayvanny una play kwenye matangazo. Yaani mtu Mwanao alikupigia simu, wewe unamrekodi mwenzako, maanake huo nini sasa? Ushangazi, umjomba, au nini? Kwa sababu yule staff mwenzio, na kawaida sisi mastaff wenzio, hata sisi kwenye kampuni inafikia muda fulani tunamua bosi wetu. Ipo hiyo. Sasa unarekodi tena, unampekea bosi. Alichukua audio za Mavoko kampekea bosi. Ile alinunua kiwanja Madale, ndani ya kiwanja kina kesi. Sisi tunajua. Na kutaka hivyo sisi mimi nawachukua na peke pale mkaone. Ni mtu ambaye tunamjua hivi. Yaani yule kaa hapa, utaoga sabuni hii, utaosha vyombo hapa, utalala hapa. Ukishangaa tutakupatia mkataba. Sio nakwambia utalala hapa, utakula hapa. Unajua watu wanasema eti hivi kati ya Mjuma Nchumali na Issa Azam nani amempokea mwenzake? Mimi ndo nilimtia brand. Mimi ndo nilimtia Msasa. Dar es Salaam, Kariakoo katikati, njoo hapa, ng'aa hapa, Platinum nipe hela hii. Tukamsupport hivi, ang'ae hivi. Ni msanii ambaye alikuwa ni mgumu watu kumpenda. Ila sisi tuliforce watu wampende. Hii bro, soma siara. Kuwa force wabongo wakupende, soma siara. Tukatumia masuala ya kumwaga hela. Hela za Simba hizo. Anaingia sala hapo. Sasa mimi sina asilimia hata 40 pale. Wewe unapewa asilimia 40, umetoa nini? Pale kwenu babako mzazi yule. Hiyo ni mkataba bro, na umesaini mkataba mwenyewe. Unachukua audio za Rayvanny una play kwenye matangazo. Alinunua kiwanja Madale, ndani ya kiwanja kina kesi. Sisi tunajua. Na kutaka hivyo sisi mimi nawachukua na peke pale mkaone. Ni mtu ambaye tunamjua hivi. Yaani yule kaa hapa, utaoga sabuni hii, utaosha vyombo hapa, utalala hapa. Ukishangaa tutakupatia mkataba. Sio nakwambia utalala hapa, utakula hapa. Unajua watu wanasema eti hivi kati ya Mjuma Nchumali na Issa Azam nani amempokea mwenzake? Mimi ndo nilimtia brand. Mimi ndo nilimtia Msasa. Dar es Salaam, Kariakoo katikati, njoo hapa, ng'aa hapa, Platinum nipe hela hii. Tukamsupport hivi, ang'ae hivi. Ni msanii ambaye alikuwa ni mgumu watu kumpenda. Ila sisi tuliforce watu wampende. Hii bro, soma siara. Kuwa force wabongo wakupende, soma siara. Tukatumia masuala ya kumwaga hela. Hela za Simba hizo. Anaingia sala hapo. Sasa mimi sina asilimia hata 40 pale. Wewe unapewa asilimia 40, umetoa nini? Pale kwenu babako mzazi yule. Hiyo ni mkataba bro, na umesaini mkataba mwenyewe. Unachukua audio za Rayvanny una play kwenye matangazo. Yaani mtu mwanao alikupigia simu, wewe unamrekodi mwenzako. Maanake huo nini sasa? Ushangazi, umjomba au nini? Kwa sababu yule staff mwenzio, na kawaida sisi mastaff wenzio, hata sisi kwenye kampuni inafikia muda fulani tunamua bosi wetu. Ipo hiyo. Sasa unarekodi tena, unampekea bosi. Alichukua audio za
Mkemia TV hatunaga.